Tupaki basi.
Lakini sio kwamba ndio lazima Simba afanye hivyo. Unajua, na ndio maana timu fulani inaweza ikawa na kocha fulani. Kwa mfano Jose anaenda kupakia basi, lakini Pep hapaki basi. Kwani Jose akipaki basi ni dhambi? Au nani Simeone akipaki basi huwa ni dhambi?
Sasa kwa sababu ni utaratibu wake, lakini wewe umesema
Tujiulize kitu kimoja Nasri.
Sasa na mimi
kwamba ili ukabiliane na Yanga hiyo ndio njia pekee.
Tujiulize kitu kimoja Nasri. Kwenye nyakati
ndio mimi nikwambie kitu kimoja. Unaona jinsi ambavyo Yanga wanacheza. Njia moja ya kuwazuia wa press kuanzia juu. Yaani wale viungo wao wale wakishuka chini wakiamua kuchukua mipira kutoka nyuma kuiprogress mbele, usiwafanye wa progress ule mpira vizuri, wazuie kule kule. Yaani wa press kweli kweli. Aucho usimpe muda wa kupiga pasi kwenda mbele. Yaani mpress kweli kweli. Ukiwaacha wawe na utulivu, wautoe mpira kule kwa kina Dickson Job ufike kwa kina Khalid. Kwa kina Khalid wakiupiga mpira kwa kina hivi, imagine kuna link rahisi ya Pacome kupata mpira mara kwa mara, Max kupata mpira mara kwa mara, Dube kupata mpira mara kwa mara, Mzize kupata mpira mara kwa mara. Na wale walivyokuwa technically ni wazuri na walivyokuwa wafanisi kwenye matumizi ya nafasi, watakudhuru hawakudhuru? Kama huwa press vizuri kuanzia juu, si watakudhuru?
Kwa kuna upande mmoja peke yake wenye kuweza kutoa madhara. Simba hawawezi kufanya hilo, hawana wachezaji hao wa kupress pamoja na kuadhibu.
na Simba uwezo wa kupress, na Simba uwezo Nasri wa kupress kuanzia juu wanao vile vile.
Sasa kupress kuanzia juu.
Simba uwezo huo wanao.
Hey. Hivi Ahmed, nikwambie kitu kimoja.
Unabisha sasa?
Ahmed, subiri nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Umewaona siku ile Berkane walivompress Simba? Uliwaona Berkane walivompress Simba kule Morocco?
Nilikuwepo uwanjani, nilikuwa natazama pale.
Usilio ile ya Morocco, unaona Berkane alivyopress vile Simba?
Ile ya Morocco. Ndio.
Kuna timu gani kwenye nchi wanaweza kupress kama vile? Ulishawahi kuiona timu yote na press kama vile?
Simba kuelekea mechi ya kwanza ya fainali dhidi ya Berkane, moja kati ya strength yao kubwa kwenye michuano ya kimataifa ilikuwa ni kufanya high turnover, kukabia kuanzia juu kwa mpinzani na kupora mpira.
Wanamkabia nani?
Si kwenye mechi za kimataifa.
Of course mechi za kimataifa wanamkabia nani? Unadhani kwani kwenye mechi, kwa mfano group ambalo waliokuwepo Simba.
Yaani unajua hoja yangu ni moja Nasri. Kitu ambacho wewe umekisema ambacho Simba wanataka kukifanya ili kukabili settled build up ya mtu kama Yanga kwa jinsi ambavyo wanaanzisha mashambulizi ni kitu ambacho Simba kipo ndani ya uwezo wao
Mimi sikatai kwamba Simba anaweza kupress, lakini kupress kwenye level ya kumzuia Yanga asifanye build up. Kwa mfano umetaja timu ambazo wamekabiliana nazo Simba kwenye group stage ya Confederation, si ndio?
mpaka kufikia fainali.
Mpaka kufikia finali, si ndio? Sasa hizo timu zote unaweza ukazipanga na Young Africans na Yanga akawa na quality. Mfano mimi nitakwambia kitu kimoja. Angalia uwezo, unajua timu ukishasikia tu timu zinatoka Tanzania unaweza kuchukulia poa. Lakini angalia uwezo wa Diarra kwenye kupiga pasi. Angalia uwezo wa Dickson Job kwenye kupiga pasi. Angalia uwezo wa Baka kwenye kupiga pasi. Angalia uwezo wa Khalid Aucho kwenye kupiga pasi. Kwa hiyo ukienda kwenda kwa press wale, kwanza una subiri basi. Ukienda kwa press Yanga, una headache ya kuzuia
Naelewa yote. Mi passing ability yote naijua hiyo.
Diarra. Yaani una zaidi ya wachezaji wanne.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Umeanzia hapo ukaja pia kwenye issue ya kusema kwamba game plan ya Simba kesho iwe ni kupaki basi.
No, mimi sijasema game plan.
Subiri basi kwanza.
Mimi nimeulizwa
Umesema namna ya kumkabili Yanga kwenye ligi hii ni kwa kupaki basi.
ni kwa kupaki basi.
Tukauliza hapa ukijumuisha na Simba, ukasema ndio.
Njia pekee hiyo.
Kwa ninavyowaona.
Ukasema ndio, si ndio?
Yes.
Maanake sijazidisha neno, sijapunguza neno hapo.
Ndio.
Uko sawa.
Sawa. Sasa kwa mantiki hiyo, zile nyakati mbili ambazo Simba wameonyesha ushindani wakiwa na Fadlu msimu huu dhidi ya Yanga, approach yao ilikuwaje? Walipaki basi?
Ya
Kwenye mechi mbili ambazo Fadlu amewaongoza Simba dhidi ya Yanga msimu huu, kwenye mechi moja ya ngao na ya ligi, je, walifanya hicho ambacho unasema kesho wakakifanya?
Community Shield pamoja na mechi ya ligi kuu.
hawakupaki.
Sasa
Then
na walikuwa more close kupata matokeo kuliko hivyo ambavyo wewe unataka wapaki basi.
alafu
Mimi nakwambia Ahmed, kwanza hicho ambacho anakisema Nasri hakitokuja kutokea kesho.
na mimi sijasema kitokee.
Lakini
Hichi cha Simba kupaki basi.
kinaweza kisitokee, lakini wewe umeainisha kama ni moja kati ya njia ambayo itamfanya Simba awe salama kwenye mchezo wa kesho.
Yes, yeah.
Lakini mimi naamini Simba namna ya kuweza kupata matokeo kesho ni kuweka mguu kwenye mafuta vile vile. Kwa sababu Simba uwezo wa kusema anapishana na Yanga nao vizuri tu.
Sasa tatizo jamaa, hivi Simba mmewaona kwenye hizi mechi zilizopita? Si ndio watu tunawaambia Simba amechoka kila siku.
Shedabi ile.
Sasa unajua approach ya mechi Nasri
Ni dabi, unaona, nikwambia kitu kimoja Ahmed.
Unataka kuwaona wako vile vile.
inabadilika, na mechi watu wanabadilika.
Ni jambo ambalo kwa uzoefu tu wa mechi hizi za
Sio nikwambia kitu kimoja.
Ni kama ambavyo tulisema kwenye mechi na Ken Gold, mechi unaiingia kutokana na mpinzani pia jinsi
dabi ni tofauti. Yes.
Man, so niwaambie kitu kimoja.
alivyo.
Mimi sina utaratibu wa kusema kwamba timu haijaonyesha energy kwenye mechi tatu zilizopita alafu nikasema hii ni mechi fulani. Kama timu imekuwa na utaratibu fulani kwenye mechi zenye mfululizo fulani hivi, inaenda kutengeneza tabia. Yaani usitegemee mabadiliko ya hapo kwa hapo.
Nasiri, sikiza.
Hiyo momentum.
Muktadha, lazima kuwe kuna muktadha. Hii ni dabi, lakini ukiachilia mbali kuwa ni mechi ya dabi, ni mechi ambayo ya kwenda kuamua ubingwa. Unataka kuniambia unategemea kuona Simba kama ulivyowaona huku walivyocheza kwenye mechi zilizopita? Yaani unaona wanakopi na kupaste.
Yaani kwanza Simba wenyewe wakiingia tu kwenye mechi ya
Ngumu sana.
Unaona vile vile kweli Nasir?
kesho, wakiingia tu kwenye mechi ya kesho kama walivyoingia kwenye mechi tatu zilizopita, wao wenyewe watajua wamefanya kosa la jinai.
Alafu tunawazungumzia, alafu tofauti hapo Nasir ni alama moja moja, waingie kama ambavyo wanaingia.
Subiri, niwaambieni kitu kimoja. Subiri. Sasa niwaambieni kitu kimoja. Hii
Leta maneno, leta maneno.
mechi ya Simba na Yanga anaoenda kucheza ina tofauti yoyote ya thamani na mechi ambayo Simba walicheza na Singida?
Thamani kwa maana gani? Thamani ya kifedha?
Yaani Simba angepoteza mechi na Singida ile, hii mechi ya dabi ingekuwa ina maana?
Kwa maana ya mechi ya kombe la shirikisho.
Mechi ya ligi, si walicheza mechi ya ligi Simba akashinda moja.
Ile na Singida. Na Singida. Alishinda bao moja.
Alishinda 1-0. Si ilikuwa na mechi ilikuwa na thamani kiasi cha kwamba Simba angepata hata draw. Hii mechi ya dabi ingekuwa haina maana.
Ina maana tusingefika huku.
Tusingefika. Yaani Yanga angekuwa ashakuwa bingwa.
Pointi yako ni ipi? Pointi yako ni ipi?
Pointi yangu sio thamani ya mechi, ni nini ambacho timu inaweza kufanya. Licha kwamba ile mechi ya Singida na Simba ilikuwa na thamani kubwa sana, lakini Simba alishindwa kuonyesha hiyo energy.
Sasa wewe huoni kama mechi ya kesho ina thamani kubwa zaidi?
Na Singida na haina thamani kubwa. Yaani ile mechi ya Simba na Singida ingetokea hata sare, Simba angekuwa kashapoteza ubingwa.
Kwa hiyo wewe huoni kwamba kitendo cha yeye kufanikiwa tu kufika hapa,
Sasa kafanikiwa, lakini si ulimuona alivyocheza kwamba energy haikuwepo pale. Na yale
Unaamini kwamba vile alivyocheza atacheza tena kesho hivyo?
mi siamini, unajua mi siamini, mi najua
Maana dabi inakuwa na mbinu nyingi Nasir Khalfan.
bora umwambie wewe Mwanaidi.
hakuna mbinu nyingi. Subiri nikwambie,
Zinakuwepo. Yaani huwezi kusema eti mechi ambaye Simba alicheza na Singida, Simba atakuja kucheza kama ambavyo atacheza na Yanga kesho.
mi sisemi same, nazungumzia thamani ya mechi.
Ngumu. Of course ndo hapo hapo kwenye uthamani.
Ile mechi, subiri Ahmed, ile mechi ya Simba na Singida, Simba angetoka sare, Simba angekuwa ashapoteza ubingwa mbali, yani angekuwa ashapoteza ubingwa muda mrefu. Kwa hiyo ile ilikuwa mechi yenye thamani ya
Sasa sisi tunachokizungumza pia ili ishapita, hajaupoteza huo
Yeah.
ndo nikakwambia bado ana nafasi.
ubingwa, bado ana nafasi ya kwenda kuwania kwenye mechi ya mwisho.
Ndo nikawaambia hata ile mechi pia ilikuwa na thamani, lakini Simba alishindwa kuonyesha hiyo energy.
Kwa hiyo tutaishuhudia Simba ambayo haitaonyesha energy dhidi ya Yanga.
Kwa hiyo
Ndio si matarajio.
mimi sisemi kwamba
Si matarajio.
Alafu hata hiyo momentum unayoisema kuna mahala itakatika. Yaani hata kama kuna mfululizo wa vipigo, mfululizo wa watu kucheza bila energy, kuna mahala Nasri huwa inakomea na kuna sababu itakayofanya kile kitu kikome.
unajua mimi ninavyosema hivi, kwanza hii mechi kwa Simba sio kwenda mechi ya kuonyesha wao ufahari. Ni mechi ya kwenda kufuta uteja kwa timu ambayo imetoka kumpiga mara 4 mfululizo.
Kiufundi wanaweza?
Na of course kiufundi wanaweza, lakini Simba ameachwa kiquality na Yanga. Yanga na quality kubwa kushinda Simba
Ukubwa wake ni mkubwa kiasi gani?
kwa kiasi kikubwa.
Okay. Kiasi kwamba yani uwezekano wa Simba kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho uko wapi yani?
Yani sio kwamba haupo, sio mdogo sana na wala sio kwa kiasi hicho, lakini mimi kwa experience yangu mechi ambazo nimeona Yanga amestruggle ni dhidi ya timu ambazo zimepaki basi.
Ni mdogo sana. Hivi tujikumbushe mechi mbili za Simba na Yanga msimu, moja ya ngao na moja ya ligi. Ile mechi ya ngao na mechi ya ligi. Mechi ya ngao mi kumbukumbu zangu zinaniambia kuanzia dakika ya kwanza mpaka 25 ilikuwa ni Simba. Wakaja wakakata upepo. Yanga akaichukua mechi kuanzia pale mpaka mwisho. Unakumbuka? Mechi ya kwanza ya ligi ya Simba na Yanga, kipindi cha kwanza chote kilikuwa cha Simba. Na hata best chances za mechi kwenye mchezo ule kipindi cha kwanza alipata Simba, then kipindi cha pili kikaja kikawa cha Yanga. Kwa hiyo kwanza mimi naamini kiufundi hakutokuwa na tofauti kubwa sana. Na ndio maana nikasema hii mechi itakuwa ni ya wachezaji wenyewe. Na inawezekana anachokisema Nasri kikawa ni sahihi. Si, hakuna shaka, na ndio maana Yanga amekuwa bingwa mara tatu mfululizo. Kuna daraja la quality ambalo pia lipo, ambalo liko kubwa la Yanga dhidi ya Simba, lakini mimi siamini kama ni kubwa kiasi hicho. Na zipo baadhi ya maeneo muhimu tu uwanjani ambazo unaweza kuwaweka jino kwa jino wachezaji wa Simba na Yanga na wakaweza kukompete wachezaji wa Simba vizuri tu. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba margin ambayo itakwenda kutofautisha mechi ya kesho Ahmed ni ndogo sana. Naamini kiufundi Fadlu ana uwezo wa kumsoma vizuri Miloud, na Miloud Hamdi pia nilibainisha hapa. Tangu aichukue Yanga hawajapoteza mechi ya ligi. Kwa kiufundi pia yuko vizuri. Quality yenyewe ambayo inazungumzwa pia sio kubwa sana. Kwa hiyo inawezekana hata utofauti tutakao kwenda kuuona sio mkubwa sana. Na siamini kwamba quality ya Yanga ni kubwa sana kiasi kwamba eti approach pekee ya Simba iwe ni kwenda kupaki basi. Maana unajua unapomwambia mtu apaki basi, maana yake ni kwamba Yaani wewe akili yako yote iwekeze tu kwenye kuzuia mita 25 za mwisho, namna gani unafunga njia, kwa maana yani wewe huamini kama wale watu wana chochote kikubwa kwenda mbele. Ikitokea maanake ni ziada. Maanake timu ambayo inatarajiwa kwenda kupaki basi Ahmed, counter attack yenyewe pia ndo option pekee iliyopo. Kwa hiyo ukifanikiwa au usipofanikiwa ni ziada. Ndo kitu ambacho kinajaribu kukusudiwa hapa. Lakini ukweli ni kwamba Simba wanao wachezaji wenye quality mbele, wana quality katikati. Yani quality walionayo sio ya kuwalimit wao mpaka wafike kukaa karibu na Kamara muda wote kama ambavyo Nasri anasema.
Amesuggest.
Yeah, kwa hiyo
Yeah, sasa huyu ni nani? Mr. Verbs anasema Ahmed Tanzania. Okay. Tuachane na haya marefa. Anasema Simba ikipishana na Yanga itakufa nyingi. Mchezo pekee Yanga huwa ina enjoy kucheza huwa ni mpinzani apishane naye. Haya, Verbs anasema hivyo. Alex Mafoto, Alex kutoka Kinyerezi anasema nakubaliana na Nasri kupaki basi, ila sio kwa Simba anapokutana na Yanga. Kwanza kabisa aelewe Simba ni wakubwa. Pia wana wachezaji wazuri ambao hawawezi kuwaogopa hivyo Yanga. Japokuwa kwenye makaratasi unaweza kuipa Yanga ushindi, lakini pili Simba anahitaji kushinda tu ili awe bingwa. Kwa hiyo hawawezi kupaki basi kwa namna yoyote ile. Bwana.
Yani kitu kilichopo na neno zuri la kutumia Ahmed, tena hii ni kwa timu zote mbili, ni heshima.
Kuheshimiana.
Wakubwa wanapokutana, ukitoa pengine approach ya asili ya mwalimu, wakubwa wote wanapokutana duniani kote, kinachokuwepo lazima heshima iwepo. Ukimkosea mtu heshima kweli zinakuja nyingi. Yani hiyo ina apply kwa mtu yoyote. Wakubwa wakikutana lazima kuwe kuna kuheshimiana. Kuheshimiana kunakuja kwa sababu yule ana quality na mimi nina quality. Lakini at some point pia ile heshima lazima pia iwe na mpaka, kwa sababu ili na mimi niwe na uwezo wa kukudhuru lazima nije, lakini unakuja kimkakati kwa heshima. Yeah.
Kwa heshima.
Kwa heshima na taadhima.
Haya, Mwaifuge anasema mnaisifia Yanga lakini hawana ubora wote, wasinge safa goli moja tu kwa Yosem Alja. Haya, Pasco Mihambo.
USM Alger walipaki basi.
Swala la basi. Pasco Mihambo anasema kwa okay, mambo ya waamuzi haya atakuwa anaturudisha nyuma. Tushamaliza huko bwana. Tumeshafunga hilo jambo. Prince Abdulrahman anasema kaka, naomba uniulizie kwenye kipindi ya Pocha Sports Arena, kanuni zetu zinaruhusu mchezo wa ligi kuu tarudi tena. Watu wako kwenye marefa tu jamani.
Jibu ni ndio.
Basi tuseme ndio eh?
Ndio.
Ndio. Kanuni zinaruhusu. Tarejea hapa na mzee wa Kudere.